Nyumbani ni Western. Leo mimi nimeshtuka kama kweli mimi NURU OKANGA naweza tumiwa goons 500 na Sakaja hapa Jacaranda. Goons 500. Mimi nataka niulize, hakuna mmoja wetu hapa Jacaranda ambaye alipata pikipiki. Wale vijana walitumwa Jacaranda 400 au 500, mlikuja kufanya nini? Kama ni kusherekea, mungesherekea huko town. Lakini ya kushangaza, wale vijana wamenitafuta zaidi wakiuliza Okanga ako wapi. Nataka niambie Sakaja na hii government, mnaweza fanya ile kitu mnafanya, kwa sababu saa hii mimi nimeshajua maisha yangu yuko hatarini kwa sababu ya stand yangu. Wamejaribu kila njia, wameshindikana, imeshindikana kila njia. Na mimi siwezi tishiwa na kutumiwa magoons ati nigeuke ni support Ruto. Nitaendelea kuambia Wakenya mimi ni mtu wa one term, kama ni mbaya wache kuwe mbaya, kwa sababu ni juzi tu Murkomen amesema ya kwamba ukisema one term unawekwa ndani. Sasa wameona hiyo haiwezi haki, wananitumia goons 500. Sasa mimi kamwili kadogo Sakaja unanitumia vijana karibu 500 600 huko hapa Jacaranda, na wakazunguka wakiniuliza, wamezunguka wamezunguka, nikapigiwa simu ati uko wapi leo tunakumalizia. But mimi nataka niambie Sakaja, wewe kunitumia goons Jacaranda haitafanya wana Nairobi wakupigie kura urudi kwa kiti. Upende usipende, utaenda nyumbani. Hata mimi ukinitumia goons waniue, ujue ya kwamba kuna wale wa Nairobi watabaki, wale watavote. Na mimi nataka niambie viongozi wa UDA ama hii serikali, muache kutisha watu. Kila mtu auze sera yake, kwa sababu sisi ni watu wa one term, nyinyi ni watu wa two term. Haiwezekani ati mimi NURU OKANGA nikisimama na stand niseme one term, mnanitumia vijana 600 hapa Jacaranda na mapikipiki zenye wamepewa, ati wakuja hapa Jacaranda waniangamize. But mimi nataka niambie Wakenya ya kwamba I Nuru Maloba Okanga nitazidi kusimama na mambo ya one term, hata mniuzie uoga kiwango gani. Sasa next Sakaja, tuma vijana 2000. Leo umetuma 400, tuma 2000, na Wakenya wameshuhudia ile wale vijana walikuwa Jacaranda hapa, wale wa mapikipiki, hata kama wameongea, hakuna mtu yeyote wa Jacaranda ambaye walikuwa wameleta hapa ambaye alichukua pikipiki. Mjukuu alienda, Songa Songa alienda, Omosho nao alienda, na Kamau Kisumu akaenda. Na kwa hao watu wanne, kama kuna mmoja wao alipewa pikipiki, wakuje waongee kwa kamera, waseme sisi tuliletwa kwa sababu tulienda kuchukua pikipiki. Hakuna mtu yoyote kwa grupu ya Jacaranda, ninaongea nikirudia, hakuna mtu yoyote kwa grupu ya Jacaranda ambaye alipewa pikipiki. But hao vijana wametumwa hapa kukuja kusumbua mimi, kunitishia. Mimi nataka niambie hao vijana, fanyeni kazi nyingine. Mimi ni mtu wa one term na mwezi nibadilisha, hata mkinichinja. Mimi najua leo mmenikosa, kesho mnaweza kutana mahali popote, mfanye venye mmeambiwa, kwa sababu ni appointment mumepewa. Tafuteni Okanga mchinje. Mimi niko tu. Kesho mnipate mahali popote, kwa sababu mmeshakuliwa, mmekula kiapo na hiyo 1000 ama 200 200. Fanyeni venye mtafanya, me I don't care. Na mimi siwezi badilisha stand ati niseme two term kwa sababu watu wamenitumia hapa. Mimi nitazidi kusema mimi ni mtu wa one term. Kwa wale watu ambao wana support government wa two term, waendelee kusupport two term. Mimi NURU OKANGA, mimi ni mtu wa one term. Sakaja na serikali yako na Ruto, mimi nawaambia, mimi kama NURU OKANGA, kunitishia, kunitumia goons hapa Jacaranda 600 ati niwaone ndio nibadilishe system nianze kuabudu Ruto. Kwani Ruto ni Mungu? Sakaja ni Mungu? Na nataka niambie Sakaja, nataka niambie Babu, hata wewe huko kwa hiyo timu, kwa sababu unapinga government, tembea ukichunga. Na mimi najua kwa sababu wewe ni babu, ni wise man.
Unatembea kama umejipanga. Ni venye mimi nakaa hapa kwa kijiji, watu wanaweza niona wanichezee, sina mbele na nyuma. But Babu Owino, all the best. Mimi nakwambia, kaa ukijua hii government haikutaki hata kidogo. Hawakutaki kwa sababu unawaoppose, na pia mimi nawaoppose na nitaendelea kukuoppose. Mimi huwezi nitumia goons hapa ati wanitishe nibadilishe ni mawazo yangu. Mimi ni mtu wa one term na ni hapo ndio niko. Babu Owino, kaa chonjo, kaa chonjo, kaa chonjo. Babu Owino, kaa chonjo, kwa sababu hao watu jinsi sasa wameanza kutoka nje, kwa sababu wameshajua hii bunge ya mwananchi Jacaranda kichwa yake ni Nuru Okanga. Wanataka watoe Nuru Okanga, wabakisha hapo mabeggars wale wa kuabudu serikali. Mimi siwezi praise hii serikali, na siwezi na siwezi na siwezi, na ninaambia Wakenya leo hii mkisikia mimi nimeenda, mkuje matanga kwa wingi, na mimi ni shujaa na nitabaki hapo kwa one term. Hata nikiwa kwa kaburi nitaiba one term pale chini kwa kaburi hapo. Hata mkinishika mnitese namna gani, one term. Mimi nawaambia ukweli, mimi ni mwanaume kivyangu. Mimi niliambia wale watu wanashinda wakinitafuta watengeneze tu ring na mjipange laini, mkuje one by one, nitawatafuna tu kama njugu. Mnakuja wengi kwa mtu mmoja kufanya nini? Mimi sina askari yoyote, sina bunduki, sina kitu yoyote. Mnabeba pikipiki kutoka town 400 mpaka Jacaranda kutafuta wanijibi kama mimi. Sakaja, umekosa kazi ya kufanyia wana Nairobi, pesa ndio unalipa watafuta Okanga. Jua vijana hawezi kuja hapa bure. Umewapea pesa vijana 400 kila mtu thao mbili mbili, hiyo ni 800 leo imelala ya Wakenya. Alafu Nairobi kanjo wako kwa mgomo, mahospitali madaktari wamegoma, lakini pesa ya kulipa goons mko nayo. Nataka niambie serikali ya Ruto na government, na county government ya Nairobi, fanyeni kazi ingine, mwache kunitishia mimi. Siwezi badilika, one term and I rest my case without complaint. We nyinyi fanyeni venye mnataka, juu mko kwa power. Siku ingine pia watoto wetu wataingia kwa hiyo power, na venye mnafanya pia nyinyi mkuwe tayari kufanyiwa. Thank you very much. God bless you.
Iko sawa. Tukinini.